Ayuha nnas, ndugu zangu Waislamu, hebu fikirieni kama ingelikuwa hakuna udugu wa Kiislamu, udugu huu uliojengwa na dini ya Uislamu na ukawekewa utaratibu na Uislamu, ikawa tunakutana sisi katika swala za faradhi kwa jamaa, tukiamini kwamba sisi ni ndugu, tunashirikiana katika mambo mbalimbali ya furaha na huzuni kama harusi na misiba. Ingelikuwa udugu huu haupo, hivi mniambie maisha ingelikuwaje? Ikawa hakuna udugu huu, ikawa ndugu zako wewe ni wale uliozaliwa nao, au ndugu zako wewe ni wale ndugu zako wa damu tu, maisha ingelikuwaje? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mwanadamu kiasili ni mwanajamii, lazima atangamane na watu, ahusiane na watu, ashirikiane na watu, ashirikiane na wenzake ili aweze kufikia malengo yake na kupata maslahi yake. Hili ni jambo la kijamii, nature. Mwanadamu ni mwanajamii, si kama mnyama mwingine, si kama ng'ombe au mbuzi au simba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Dar'u Ta'arudh al-Aqli wan-Naqli anasema, idhil insanu madaniyun bit-tab'i la yastaqillu bitahsili masalihihi fala budda lahum min al-ijtima'i lit-ta'awuni 'ala al-masalih. Kwa sababu mwanadamu ni mwanajamii kiasili, hajitoshelezi mwanadamu katika kupata maslahi yake, haiwezekani. Hata uwe na fedha kiasi gani, huwezi wewe ukajenga ghorofa, jumba la ghorofa 10 peke yako, huwezi. Lazima utafute watu wakusaidie, kwa sababu sisi tuna udhaifu. Ambaye hana sifa za udhaifu, hana sifa za upungufu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hana msaidizi eti kwa sababu ya udhaifu aliokuwa nao. Hapana, Allah ana sifa za ukamilifu. Qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wakabbirhu takbira. Sema Muhammad, waambie sifa njema zote anastahiki Allah, ni stahiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hakujifanyia mtoto. Walam yakun lahu sharikun fil mulk, wala hana mshirika katika ufalme. Walam yakun lahu waliyun min adh-dhull, wala Allah hana rafiki eti kwa sababu ya udhalili. Muumba yeye amekamilika. Sisi viumbe vyovyote utakavyokuwa, hata uwe na mamlaka makubwa kiasi gani, lakini kuna watu watakufulia nguo, kuna watu watakupikia. Huwezi kujitosheleza ukapata maslahi yako. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ighathatul Lahfani anasema, al-aslu al-ashir wa huwa anna al-insana madaniyun bit-tab'i la budda lahu an ya'isha ma'a an-nas. Msingi wa 10 ni kwamba mwanadamu ni mwanajamii kiasili, lazima aishi na watu. Kwa hiyo kushirikiana kunakoleta maslahi ni pale ambapo mmeamini kwamba nyinyi ni ndugu, nyinyi ni watu wa moja. Hapo mtasaidiana, mtakwamuana katika shida zenu na matatizo yenu mbalimbali, mtaoneshana fursa, opportunities ambayo wewe huwezi kuifanya, lakini kuna ndugu yako hii ataifanya hii. Bwana, fursa ile unampa kwa sababu unampenda. Huwezi kumpa mtu fursa za maendeleo ikiwa si jamaa yako, si ndugu yako. Kwa kushirikiana kunakoleta maslahi ni pale mnapoamini kwamba nyinyi ni ndugu, mtapeana fursa. Kwa nini? Kwa sababu mnapendana. Kadhalika hamtadhulumiana. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi ni ndugu.